Siwezi imagine. Siwezi imagine after nimekuja Kenya, nimekuwa away for 8 years. Guys, niliacha bibi yangu huku Kenya juu ya venye namwamini hawezi ni cheat. Mimi niko huko nafanya kazi juu yake. Eh? Alafu narudi Kenya after 8 years na furaha yangu na kutu zangu zote. Nikuje ni meet bibi yangu. Sijai mcheat na nahope yeye hajai ni cheat. Tunaingia kwa nyumba. Eh? Tunaenda mechi. Eh? Obvious after 8 years hii mechi inafaa kuwa international. Mimi kwa akili yangu najipiga venye nitapiga mtu like 2 hours na kuzidi. Juu ile kutu niko nayo na yeye hajaigongwa na mimi sijaigongana. Naingia hapo guys na kuwa shocked. Yaani nashtuka tu, sijaishtuka hivyo kwa maisha yangu. Naingia hapo napata mali imegongwa. Eh? Mali imechapwa, mali ni mtaro. Mali imekuwa mtaro, hii mali imekuwa maji maji manze. Si venye niliacha. Na unaweza imagine after 8 years kama hajai kula, anafaa kuwa tight. Unafaa kuwa nini, nikaka kitu mpya umetoka, ni kitu mpya umenunua kwa duka unatoa karatasi, lakini wapi? Naingia hapo dem amon. Dem react venye alikuwa na react kitambo. Ako tu hapo tu. Wewe malizia. Uondoke. Na mimi ni bwana yako. Alafu dem ako na audacity. Ako na ile courage ati excuse yenye anaweza nipea ati ni kuniambia ati mimi sina nguvu za kiume. Sina nguvu za kiume na sijakuwa nikilala na mtu yoyote. Ha? Anaanza kuniambia oh, ati you are not energetic like before. Sijui ati imeshrink, ati imekuwa toothpick. Just imagine what a lame excuse, imekuwa toothpick. Na mali yangu iko una hiyo. Mazee masi. Sikuwa najua unaweza nifanyia kitu kama hii. Hadi sasa na regret. I'm regretting mbona time tulitoka airport hatungeingia kwanza VCT tupimwe. Juu sahi mi guys najishuku tu. Naona kama huyu dem hata kama sikumaliza hapo 5 minutes, naona huyu dem ni kama alinipea ukedi tu. I'm feeling my life like naona kama aliniambukiza ukimwi. Juu mali ile kugongwa imegongwa. Si mtu mmoja, si wawili. Na ni mtu bazenga, si ati kama mtu. So mi guys nataka tu sijui nienda nipimwe. Nijue hali yangu. Juu sahi niko confused, sijui nitaanza wapi.